Karibu Tuzo Online.
Aggy, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari?
Fresh kabisa.
Bwana, hongereni lakini pia poleni, mmeshinda goli moja dhidi ya EF. Maneno yamekuwa mengi sana. Tatizo kubwa ndani ya klabu ya Simba ni nini?
Kwanza tumshukuru Mungu, mechi ile iliisha na tuliweza kupata point moja. Tunajua kwamba ilikuwa ni mechi ngumu, hata ukiangalia the way EF walivyocheza ilikuwa ni ngumu sisi kupenya na kupata matokeo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kupata ushindi wa hilo goli moja na goli ambalo limetupa pointi 3. Kikubwa ni kwamba tunajua kwamba kwenye kikosi chetu toka Singida, mechi ya Singida kama mlivyoiona matokeo yake, na kikosi chetu pia kilipambana uwanjani, lakini bado kulikuwa na mambo mengi ambayo hayako sawa kwenye kikosi. Tunaona wachezaji wetu wengi wanaumia, tunaona injury, tunaona Banda alipata goli, then baada ya pale akapata injury mechi na EF. Tumeona Sako anafunga goli afu anapata injury. Kwa hiyo kidogo ndio maana unaona taharuki ni kubwa kwa mashabiki. Leo unakuta mchezaji huyu yuko kwenye plani ya mwalimu, kesho anakuwa hayupo kwenye plani ya mwalimu. Mchezaji anaumia mazoezini, mchezaji anaumia uwanjani. Kwetu sisi kama mashabiki inatufikirisha, kwa sababu msimu uliopita tulitoka kwenye hali kama hiyo ambayo tulikuwa tunapata injury za kila wakati. Tulikuwa tunapata wachezaji kila wakati wanaumia, na kikosi chetu kikaenda msimu tukakosa ubingwa ambao tungeutetea kwa mara ya 5. So zile dalili za msimu uliopita zinaanza kuonekana sasa hivi msimu huu kidogo inatupa taharuki na inatupa ndio maana unaona mashabiki wanalalamika. Kuna makosa ambayo yanafanyika, nafikiri kwa upande wa viongozi wetu pia wanachelewa kuleta makocha. Leo tumeona wametangaza kocha wa magolikipa, it's okay, lakini wamechelewa kuja. Tunaona kocha wa fitness bado wanachelewa kuja. Mgunda yuko pale ana kikosi. Kikosi kinafanya vibaya, tunamlaumu Mgunda sometimes, lakini umempa Mgunda nini? Umempa Mgunda nyenzo zote za kufanyia kazi, kwa hiyo nyenzo zinakuwa hakuna. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba, ukiona mashabiki wanalalamika, kuna wakati tunawatetea viongozi wetu kwenye mitandao ya kijamii, kuna wakati tunawatetea wachezaji wetu kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo mimi ni kinara, mpaka inafikia mashabiki wengine wanaanza kulaumu na kusema kwamba sisi tunalipwa, tunapewa pesa, ndo maana hatusemi yale mabaya ambayo yanafanyika. So kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye klabu vinatufanya tufikirie zaidi, vinatufanya kuturudisha kwenye machungu, tunaumia na tunateseka sisi kama mashabiki. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinaturudisha nyuma ndo vinafanya sasa hivi kelele za mashabiki ni nyingi. Tunataka tuambie mashabiki wenzetu au tuambie viongozi wa Simba kwamba vitu ambavyo vinafanyika vinaleta taharuki kwa watu. Hawasemi kwa nini wanachelewa kutuletea makocha maybe wa viungo, makocha wa magolikipa, kocha mkuu, kwa sababu tuliambiwa Mgunda na kaimu. Maana kama Mgunda na kaimu means kwamba alitakiwa aletewe kocha mkuu. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika vinatuumiza. Hiyo ni kwa upande wa viongozi. Lakini kwa upande wa wachezaji pia unaangalia. Unaweza kusema ni lawama kwa viongozi au ni lawama kwa wachezaji. Tuna wachezaji ambao ni tunajinasibu kwamba ni wachezaji wakubwa, lakini kuna vitu vingine wanavifanya uwanjani vinakuwa ni sio wachezaji professional wanapaswa kufanya. Kuna makosa ambayo yanafanyika kwenye kikosi chetu, wachezaji wanafanya makosa ambayo yanatugharimu wakati mwingine. Hatuwatii pressure, ila tunafanya kuwakumbusha sisi ambao tunawateteeni nyie na kuwapenda wao kila wakati na kuwafanya wao waonekane kwamba wako safi, lakini kuna wakati mwingine wanatukosea pia. Wanafanya makosa ambayo yanafanya wanaigharimu timu. Unakuta timu inapata nafasi nyingi, wanashindwa kutumia nafasi wanazopata. Inawezekana ni sehemu ya mchezo, inawezekana ni pressure ya mchezo, lakini kuna vitu ambavyo sisi haturiziki navyo. Unaweza kukuta mchezaji mmoja akafanya makosa ya kujirudia kila wakati. Kwa nini anafanya makosa yale? Ina maana viongozi wetu wapo hawasemi, hawaongei na wachezaji wetu. Wale wachezaji wako pale kwa ajili yetu sisi. Wale wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa kwa ajili yetu sisi. Tunasema tuna wachezaji wakubwa wa kimataifa. Wachezaji wa kimataifa wanatufanyia nini sisi wana Simba? Kwa hiyo tunahitaji angalau watupe furaha, tupate furaha. Leo tunaweza tukarizika timu yetu icheze pale na timu yoyote ile, hata icheze na Ndanda, lakini timu hata ikifungwa na Ndanda, lakini tunaona mpira uliochezwa uwanjani ni mpira mzuri. Sisi tunaitetea timu yetu na wala tunawasifia, na tunajua kweli timu imecheza lakini imepambana, lakini imefungwa, sehemu ya mchezo. Lakini kuna vitu vingine unaviona vinafanyika, makosa ambayo ni ya ajabu ajabu, hatuelewi. Kwa hiyo hivyo vitu vinafanya sisi vinaturudisha nyuma kama mashabiki. Kwa hiyo tunachotamani kuona ni kwamba kwa mfano mechi na EF tumecheza juzi.
Kikosi kilichopo uwanjani ndio hicho hicho kilichopo uwanjani ambacho ni kizuri. Hakuna mchezaji ambaye aliyoko benchi anaweza kuja kubadilisha mchezo ndani ya uwanja. Kwa hiyo hivyo vitu vinatufikirisha. Ina maana tunatamani kuona mabadiliko makubwa yanafanyika kwenye kikosi chetu kuelekea michuano ya kimataifa na kwenye ligi, kwa sababu tunataka ubingwa. Ubingwa tunaupataje? Tayari tumeshapoteza mechi moja. Tuna draw kadhaa. Tunaona wenzetu wako mbele wanatuacha. Na sisi kama mashabiki tunaanza kuona sasa yale machungu ya msimu uliopita yanarudi. Msimu uliopita tulisema timu yetu labda fatiki, imechoka misimu minne, timu ilikuwa inacheza, inachukua ubingwa, inacheza michuano mingi, labda wachezaji wamechoka. Lakini na msimu huu tunasema nini? Kinachotokea sasa hivi ni tumeanza msimu vizuri, tumeenda vizuri, tumedominate mpira, tunacheza vizuri, tumedominate ligi, I mean kwamba tumekaa kwenye msimamo juu mara kadhaa, lakini sasa hivi unaona tunashuka. Kwa nini tunashuka? Kwa hiyo tunaona kwamba tuna kikosi ambacho kinaweza kupambana ndani ya uwanja kikatupa matokeo. Lakini tunapokuwa tunasikia habari zingine za kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye klabu yetu, kama mashabiki hatuwezi kuwa tunafurahia na kusupport kile kitu ambacho kinafanyika kila wakati. Tunatamani kuona mabadiliko makubwa yanafanyika. Tunaenda dirisha dogo, tunafanya nini? Sasa hivi unakuta wachezaji bora na wazuri wote wako kwenye timu zingine. Je, sisi tutafanya nini? Kwa hiyo tunaomba, tunajua viongozi wetu wanatusikia na wao wanajua sisi mashabiki tunaumia kiasi gani. Tunatamani kuona mabadiliko makubwa kwenye kikosi. Ina maana Simba bila Chama, Simba haichezi. Ina maana Simba bila Chama hatupati matokeo mazuri. Kwa nini? Tunahitaji wachezaji wenye quality kubwa, tunahitaji wachezaji ambao ni bora watakuja kupambania kikosi chetu. Tukiona wachezaji wanacheza 11 uwanjani, tukiangalia pale benchi tutaona mchezaji anakuja kubadilisha mchezo. Mechi na EF, utamleta nani pale akabadilisha mchezo? EF amekaa nyuma amejidefense. Nani wakwenda kufungua? Nani yuko benchi anaweza kuja pale akaweza kubadilisha mchezo? Hakuna. Huu ni ukweli kabisa. Na sisi mashabiki kila siku tunatetea, kila siku tunaona vinavyofanyika. Lakini kuna wakati mwingine inafika sasa na sisi tunapata hofu. Tunapata hofu, tunaumia. Kuna wakati tunazisupport hizi timu, tunazihangaikia hizi timu sisi wenyewe, maybe kwa gharama zetu tunaenda huku na huku na huku. Hatujalazimishwa, ni furaha yetu. Na pale ambako unapoteza furaha yako lazima uipambanie furaha. Na kuipambania ndo kama hivi. Tunawaomba viongozi wetu wanapotusikia, inawezekana wakaona kwamba tunakosea au tumepitia njia ambazo sio sahihi kuwafikishia ujumbe, lakini tunaamini kwamba ujumbe utafika. Sio wao tu watusikie, pia na wachezaji watusikie kwamba sisi wana Simba tunataka matokeo mazuri. Baadhi ya wachezaji wetu wanatugharimu, tunasikia rumors kibao, wachezaji wanafanya hiki, wamefanya hiki. Hatutaki kusikia vitu kama vile kwa wachezaji wetu. Tunataka tuone wachezaji wetu wanaipambania timu yetu. Tunaona kwa mfano labda mfano mashabiki wa Yanga, wachezaji wao wanapofanya vibaya wanawaharas, hawana kuwabembeleza, hawana cha nani wala nani. Ndio maana unaona sometimes hawafanyi vitu, wanapambania timu yao, maybe wanapambana uwanjani na nini. Lakini sisi wachezaji wetu kila siku mchezaji fanya viatu, acha mchezaji, usimseme, mwache. Hapana. Nafikiri sasa hivi ni wakati wa wao kuipambania nembo ya Simba, wajue Simba ni timu kubwa, Simba ni brand kubwa, Simba inatakiwa ifanye vizuri kimataifa, ni timu ambayo imefika pale ilikofika ili angalau tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba viongozi wetu waangalie, wachezaji wetu waangalie, waipambanie Simba, na sisi tunataka tuone timu yetu ikifungwa turizike. Yes, timu imefungwa kimpira, timu imefungwa uwanjani. Sio kwamba kunakuwa na makosa ambayo maybe imefanywa na viongozi, labda upande wa viongozi au upande wa wachezaji.